Habari zenu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada lengo lake ni kukupa ufumbuzi, utambuzi, uelewa na kukuongezea maarifa juu ya elimu ya nyota na maumbile. Kama tulivyokuahidi awali kabisa wa masomo yetu haya ya nyota wakati tunayaanza, mwaka huu 2024 tutakuwa pamoja katika masomo yanayohusu nyota. Lengo lake ni kuhakikisha kuwa nyinyi wafuatiliaji wetu mnapata elimu. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili kuweza kupata utabiri wako wa nyota katika siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Nikukumbushe, kama bado huja subscribe na leo ni mara ya kwanza unakutana na masomo yetu haya, basi hebu subscribe kisha ubofye alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wadau wetu watakaokuwa wa kwanza kabisa kupata masomo yetu mapya pindi tunapoweka masomo hayo. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kuelewa zaidi. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Watu wenye nyota ya punda mtaanza kupata mabadiliko katika mipango utakayoianza. Tarajia kupata mtoto au habari njema zitakazokufikia. Kwa ujumla, kunaonekana kuna ugeni utafika nyumbani kwako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi ya bahati ni rangi nyeupe au rangi ya kijivu. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, madaraka utakayoyapata yatakupa kipato na kazi. Tegemea kusifiwa zaidi na jamii na utaheshimika zaidi, kwa maana mambo yako yatafunguka sana hivi karibuni. Katika siku ya leo ya Jumatatu, watu wenye nyota ya ng'ombe wanashauriwa kuvaa nguo zenye rangi ya dhahabu, maana ndiyo rangi yao ya bahati katika siku ya leo. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha utajikuta unahitaji kuwa na wanachama wenzio. Kikao cha leo kitakupa fursa ya kupanga mipango yako ya baadaye. Mafanikio yako yako karibu, zidisha bidii na kuwa mwaminifu zaidi. Watu wenye nyota ya mapacha wanashauriwa kuvaa mavazi yenye rangi ya silver katika siku ya leo ili kuweza kuvuta bahati zaidi. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, nyumbani leo kumechafuka. Yale mambo ya uadui yatadhihirika zaidi. Hali hii itajionyesha ni nani hasa adui yako. Chukua tahadhari, adui zako wanafanya kweli na sio utani tena. Watu wenye nyota ya kaa wanashauriwa kuvaa mavazi yenye rangi ya kijivu ambayo ni rangi ya bahati kwa upande wao katika siku ya leo. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, anza maandalizi mapema. Amua kuanzisha jambo lolote lile. Pesa ulizoomba zitatoka kuanzia sasa. Fanya kama ulivyopanga. Huu ni wakati wa kujaribu na utaona mwelekeo. Watu wenye nyota ya Simba wanashauriwa kuvaa mavazi ya rangi nyekundu katika siku ya leo ili kujiongezea bahati zaidi. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke utalaumiwa sana kwa matumizi mabaya ya pesa. Tumia busara. Hali hiyo itapelekea kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Utapata kazi lakini kwa kelele nyingi sana. Chunga usije ukatapeliwa au kuibiwa. Watu wenye nyota ya mashuke wanashauriwa kuvaa nguo za rangi nyeusi katika siku ya leo ili kujivutia bahati zaidi. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani unashauriwa kuzidisha mapenzi kwa ndugu na jamaa. Kufanya hivyo kutakuletea mafanikio na kukuongezea bahati zaidi. Unashauriwa katika siku ya leo kufanya safari fupi fupi na utumie siku hii kuwasiliana na watu wako wa karibu. Wewe mwenye nyota ya mizani unashauriwa kuvaa nguo za rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati zaidi katika siku ya leo ya Jumatatu. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, wakubwa zako wanataka kuonana na wewe. Kuna habari watakueleza zitakutia hofu, lakini zisikupe wakati mgumu, ni za kupita tu na hali hii itakaa sawa. Wewe mwenye nyota ya nge unashauriwa kuvaa mavazi ya rangi ya bluu katika siku ya leo ili kujiongezea bahati zaidi.
Tukiitazama nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, starehe itakusahaulisha mambo ya elimu na watoto. Kuna msaada kutoka mbali utakufikia, na kuna mtu anakuja kwako, na kwa hakika amekutafuta kwa muda mrefu sasa. Mzazi mwenzio anataka mjadiliane habari za mwanenu, hebu mpe nafasi. Wewe mwenye nyota ya mshale unashauriwa kutumia nguo zenye rangi ya maroon katika siku ya leo ili kujivutia bahati zaidi. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, wadhifa wako utasababisha ulaumiwe sana. Kuna upotevu wa mali na pesa utakaokupa wakati mgumu. Ni siku ngumu na yenye utata, unashauriwa kuwa kimya, kuacha mambo yaende yenyewe. Kiuhakika unaonekana una matatizo na afya yako haiendi sawa. Hebu tafuta ufumbuzi juu ya hilo. Katika siku ya leo ya Jumatatu, watu wenye nyota ya mbuzi mnashauriwa kuvaa rangi ya pinki ili kujiongezea bahati katika siku ya leo. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, penzi lako limeingia katika ukurasa mpya. Rafiki zako watakushauri ufunge ndoa na huyo uliye naye sasa. Mipango ya kazi zako itakuwa mizuri na utapata mkataba mpya. Unashauriwa kushirikiana na mwanamke mng'avu ili kujiongezea bahati zaidi. Wewe mwenye nyota ya ndoo unashauriwa kuvaa mavazi ya rangi ya silver katika siku ya leo ili kujiongezea bahati zaidi. Tukitazama nyota ya samaki ambayo ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, leo unashauriwa kukaa kimtego mtego, kwa maana utapokea taarifa zitakazokutia hofu na kukutisha kutoka kwa adui zako. Utajikuta umehudhuria maziko ya mtu uliyefahamiana naye kwa muda mrefu. Utajikuta umehudhuria maziko ya mtu uliyefahamiana naye kwa muda mrefu. Unashauriwa kutulia sehemu moja, safari leo hazikufai. Watu wenye nyota ya samaki mnashauriwa kuvaa nguo za rangi nyeusi ili kujiongezea bahati katika siku ya leo ya Jumatatu. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, kupitia masomo yetu tunakushauri kufuatilia masomo haya kila siku. Tunakushauri kufuatilia masomo haya kila siku ili kupata ufumbuzi na uelewa wako wa nyota katika kila siku itwayo leo. Vile vile tunakukumbusha kuwa ikiwa utaona una ukakasi wowote katika kuelewa jambo au unahitaji msaada wa aina yoyote, basi unaweza kuungana nasi kupitia namba za simu ambazo zinapita kwenye video zetu ili kuweza kusaidiana na kupeana ushauri juu ya mambo mbalimbali. Nikusihi, kama bado hujasubscribe au leo ni mara yako ya kwanza unakutana na masomo yetu haya, basi baada ya kusubscribe hebu ingia kwenye chaneli yetu na uende kwenye upande wa video ili upate kujifunza kutokana na masomo yetu yaliyopita huko nyuma. Nikutakie usikivu mwema na ufuatiliaji bora wa masomo yetu yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.